Saluni mpaka sasa wateja wajenga. Ngoja nalo kati ya timu mwana.
Did you miss me?
Yeah, a lot.
Basi tutabidi tumnyolee.
Hello, John.
Yeah, what's up?
Hi. Ah, don't touch my hair, don't touch my
Love you.
Leo kama umekuja na mzigo hivi leo.
hair. Don't touch my hair.
Leo mbona kama umekuja na mzigo hivi?
Bro.
Hizi nywele ndo kinani cha mjini. Ukizishika umeniharibia pose.
Nimekuharibia pose. Wewe umekuja na mizigo hivi.
Mbona kama umekuja na mzigo, ngoja nimpokee.
Umeona? Na mwanangu mmoja anapigaga masinema.
Ngwea.
Cheki mwanya, cheki mwanya. Na huyu?
Huyu ndo legend mwenyewe, Komando.
Komando, anajitaka komando.
Na huyu je?
Huyo anaitwa
What's your name?
huyo kama Mbaraka Mwishe hivi.
Hamna jina.
Au nimefeli?
Aya, oh my God, Muba.
Mwanangu amefeli umjui huyu?
Nani yule?
Wewe unamjua?
Sokoine.
Na nini? Na Sokoine,
Sokoine.
Sokoine mwanangu.
Sokoine.
Amekushinda John. Eti Mbaraka Mwishe, unajua Mbaraka Mwishe anafananaje? Fala sana. Ili sitazitundika humu ndani ili mambo yetu yawe mazuri kabisa kwa sasa.
Hapo kidogo.
Zitulie kwenye kisofa refu.
Haya, ziweke kwanza pia.
Kaeni ndugu zangu, inakuwaje yake?
Fresh kama kawaida hivi.
Shwari mwanangu, siku hizi tunasalimiana hivi.
Sasa mbona kama mkono unatetemeka sasa?
Anazingua.
Huyu je mjinga sana huyu.
Inakuwaje?
Mko poa?
Fresh.
Hizi poa, hizi sio mara paki hapa, ngoja niziweke hapa ili baadaye.
Haina noma. Ah, okay. Fresh mwanangu. Kwa hiyo humu ndani siku hizi ndo doro namna hii.
Dolo, ngoja kwanza nichukue mashine yangu nifanye mambo kabisa.
Sasa. Ah, sema inakuwaje kukaribiana pozi namna hiyo?
Ah, zamu yangu she. Na kabla sijaja si ulikuwa umetupia hapa. Umesahau?
Umenionea gere nini?
Ngoja kabisa nianze kuseti.
Sijakuonea gere. Ah, tajiri.
Shehe. Ase ni aje?
Wa alaikum
Shekhe
Kheri.
salam she.
Ubwabwa.
Ah, unaona unavyosalimia na watu wa Dubai hivyo.
Naam.
Shekhe
Mashallah.
Ah.
Ubwabwa.
Sasa sharti lazima ushike maeneo haya ya kiuno.
Ah, mwanamume mwenzio.
Aye.
Naam. Naam.
Inakuwaje?
Alhamdulillah.
Karibu. Naomba ukamshike Muba vile.
Khairi.
Shati.
Ala.
Mimi sema sija kanishika kama alivyo mshika Joni. Mimi hivi
Ah, ndio mambo ya
Hapana.
inatosha.
Hapana.
Dubai hayo, ndio mambo ya Dubai.
Mambo ya Dubai.
Tafadhali karibu.
Ah, Muba.
Mubaraka, jina zuri bwana, jina
Hao wanajifanya wanaogopa, ndio wao wenyewe wanatoaga.
Naam.
Karibu kai she.
Shukri, khairi.
Alhamdulillah, za huko.
Zuko salama salmin.
Wazima kabisa.
Namshukuru Allah.
Aya, rafiki zangu anaitwa Muba, huyu anaitwa John.
Alhamdulillah. Naam. Naam.
Huyu unaweza kumuita Awilo lakini.
Na wewe?
Mimi densa wa Awilo. Anaitwa nani yule jamaa?
Nani yule?
Yule mshikaji white yule dancer wa Wilo yule.
Sasa kwa anaitwa nani tena yule jamaa sasa?
Yeah.
Wewe si ndo wa kule sasa ndo tuambie.
Anyways, wakati tunamsubiria kujua jina la densa la Awilo.
Kanitoka yule.
Karibu sana.
Nashukuru.
Shehe, nasikia hivi karibuni umepata simu kutoka kwa Bwana Said Salim Bakhresa ya kwamba anasikia wewe unajiita tajiri na akataka kujua tajiri wewe, mbona mimi sikujui?
Ya kwamba
Mimi najua matajiri wote wa mji huu.
naam.
Ukasema ah, mi tajiri wa mapenzi bana. Kuna ukweli wote hiyo story au kuna mtu alinibeba? Mbona hujaisikia hiyo?
Hizo stories zimeliki kidogo hizo.
Kuna ukweli wote?
Hapana, nilisikia hata na mimi pia, lakini ilikuwa imetengenezwa kama joke, lakini haikuwa mbaya.
Joke. Okay.
Ilikuwa of course, yeah.
Hiyo nzuri. Nice one. Hebu niambie, ni kwamba kuna uhusiano wowote kati ya mapenzi na sehemu ambayo umetoka ama ni imani tu ambayo tuko nayo kwamba kwa mfano pengine rafiki yangu Amos yuko hapo nje, yeye ni mtu wa Mara.
No.
Mura.
Mura.
Ni vita.
Unataka kuniambia kwamba Amosi hana mapenzi ya dhati kama ambavyo Bwana Said au Bwana Cassim kutoka Tanga na pengine Mombasa na Zanzibar atakuwa nayo?
Mm, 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 mm. Sidhani, sidhani. Sababu unajua mapenzi ni hisia na binadamu wote tumelelewa na kufunzwa na mapenzi na wazazi yametukuza, lakini hii imetawala sana kwetu pwani kwa sababu na imetokea tu, mimi naweza kusema hivyo kiukweli, imetokea tu, yani imetokea kwa
Okay. Labda pengine watu wa pwani wanapenda zaidi kuliko ambavyo watu wengine wanapenda. Kufikiria kwa sababu wewe ushaoa mara ngapi mpaka sasa hivi she?
unajua ndoa yangu moja tu.
Ah, moja tu ambayo imedumu mpaka leo.
Naam, mpaka leo alhamdulillah.
Okay. Hauna mke mwingine?
Ehe, hapana, sina, natarajia Muislam mimi.
Okay. Hautarajii? Umeona bwana?
Naam.
Hicho ndo ambacho nakizungumzia sasa. Kwa sababu hata tuseme kwa mfano Bwana Abdallah, lakini wa huku ambako Bwana Amosi ametoka.
Mm,
Sidhani kama Bwana Abdallah wa Amosi alikotoka anaweza kufikiria kuongeza mke mwingine kama ambavyo Bwana Cassim alotoka huku atafikiria kuongeza mke mwingine.
mm, mm, mm. Nasema hayo kwanza ni maamuzi. Unajua dini yetu kwanza ndio ina hiyo sheria.
Umeelewa?
Lakini hiyo ndo tunaipenda zaidi hiyo katika sunna
Ehe.
Ikifika sehemu
zile.
Katika sunna zote.
hiyo, yani katika sura zote ikifika sehemu hiyo tu.
Katika sunna zote, sio?
Wanaipendaga hiyo tu.
Lakini lazima tuwahifadhi kina mama. Tunaruhusiwa, unajua. Haikatazwi na si lazima pia.
Kama una uwezo.
Kama una uwezo lakini pia wa kuwahudumia na si kipesa vile vile.
Okay. Ndo hapo ndipo nataka tuende.
Patamu.
Kwa hiyo si pesa pia, si pesa peke yake.
Si pesa, si pesa peke yake.
Okay.
Uwezo wa kuweza kuwahudumia wale wakina mama wote.
Wasilalamike.
Wasilalamike. Nafikiri tuko umeelewa, watu
Mambo yote yawe mazuri.
Yani kote kote kuwe
wazima wote sisi hapa.
Hivi inawezekana kweli
sawa yani. Kote kote.
Unamaanisha nini?
kwamba watu wakaenda nao sawa, yani fresh?
Yeah, possible. Why not? Boss mwanaume bwana umekamilika na mpaka unafanya maamuzi manake una uwezo na hilo jambo.
Kwa sababu hivi Salama, kwa mfano wewe ukijua kama shemeji yangu leo hii usiku huu anaruka na demu mwingine sehemu nyingine, utakuwa roho yako imetulia kweli vizuri kabisa.
Yani acha nikurekebishe kidogo. Sio kuruka, ni kuolewa.
Amelala sehemu nyingine kwa mwanamke mwingine.
Kwa sababu kidini kwa mfano kidini, kama mimi ni mke wa kwanza wa Bwana Cassim, ni kwamba Bwana Cassim kabla hajaenda kuoa inabidi aniambie mimi na
Are you gonna feel okay? Mhm. Mhm. Mhm.
Naam.
mimi niridhie.
Ndio.
Ushanielewa? Naweza nisiridhie, lakini nisiporidhia dini pia inakuruhusu au?
Hapana.
Lakini kuna wanawake ving'ang'anizi, yani anaweza kukatalia tu kwamba sitaki sitaki, lakini wanaume wengi wa siku hizi wa mjini anaenda kupiga kona.
Anakwenda nao, lakini sasa ile inakuwa si
Kama hutaki mtu anaoa kimya kimya, sasa inakuja kwa tatizo baadaye.
haiswi, lakini inakuwa ni kinyume na sheria. Lakini ni ngumu pia, unajua, ndio maana wanaume wengi wanakuwa wanafanya hivyo, kwa sababu kumwambia mkeo unakwenda kuongeza mke mwingine ni ngumu sana, na hasa
Hizi ndoa za sasa hivi.
kwa karne yetu sisi mabinti ambao tunawaoa sasa hivi na nini, wengi hawajapitia kwenye misingi ya dini ile kabisa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu, imani inakuwa ni ndogo sana.
Okay.
Naam.
Tuzungumzie jinsi ambavyo unaishi maisha yako ya kila siku.
Naam.
Najua hakuna kitu kigumu kufanya katika maisha kama mziki. Pengine kuna vitu vingine. Lakini kwa mwanamuziki, kwa mujibu wa uelewa wangu mimi, mwanamuziki inabidi uwe kwenye juu ya game yako kila siku.
Okay.
Sawa? Inabidi uandike vizuri, inabidi ukarekodi pazuri, inabidi uwe tuseme na nyimbo nzuri kwa mwaka pengine mara mbili au mara moja.
Okay.
Ni ngumu kiasi gani uwe relevant, yani kila mtu awe anajua, hata kama una ngoma redio, lakini mtu anajua kwamba yule ni Bwana Cassim na Bwana Cassim fundi. Ni ngumu kiasi gani?
Ni ngumu kiasi. Kwanza, cha kwanza kipaji ndo kitu ambacho kinachokuweza kukufanya ukaendelea kudumu masikioni mwa watu ama wadau, mashabiki. Lakini pia heshima kwenye kazi yako. Heshima lazima iwe kipaumbele sana.
Ukisema heshima unazungumzia nini?
Na heshima lazima uheshimu kazi unaoifanya, lazima uitambue kwa hii ni sehemu yangu ya riziki na familia yangu. Lazima utambue kwenye hii kazi ninayoifanya nimezungukwa na watu ambao bila wao au kwa muunganiko wa wao ndo naweza kufika mahala, au la kwangu hili linaweza likapendeza likawa kwenye sura hii au kwenye ubora huu. Naam, ndo nilikuwa nikimaanisha hivyo.
Na sio watu wengi ambao wanaweza kufanya hivyo, lakini
Of course, na ndio maana watu wengi wanakuwa na drop. Yeah.
Okay, na nataka uniambie kwa nini ulijiita Cassim Mganga? Na
hiyo sio jina lake kweli?
Yeah, Cassim Mganga ni jina langu.
Mganga Mganga yani tuambie kwa nini uliamua kujiita.
Mimi naitwa Cassim Salim Hemedi Mganga.
Aha.
Naam.
Kwa hiyo mganga lako hilo.
Mganga la kwangu.
Sio kwamba ulikuwa unataka kutishia.
Liko kwenye
Hapana. La nyumbani.
ndio maana sasa kuna watu hawafahamu, ndio maana nikasema nikuulize.
La nyumbani.
Maanake haya mambo yapo, si unajua.
No, of course, yeah.
Wewe mtu akiona unaitwa mganga afu umetoka pwani anaona jamani.
Ndio. Mwanzo najua ilikuwa Cassim peke yake, lakini nikaona Cassim wako wengi, kuna mafundi bomba pia kina Cassim.
Kuna
Na Cassim yako ya siku hizi toka miaka ya imezidi namba 2 imekuwa sio tena ya K, imekuwa ya C eh?
Watu
Ah, ilikuwa KE zamani.
Ndo K si ndo inavyokuwa.
Ikaweka C.
Sasa hivi imekuwa C.
lakini kwa sababu imeingia kwenye sanaa, unajua.
Okay.
Kwa lazima iwe na sanaa pia. Hata jina pia lazima liwe na sanaa pia.
ndio.
Okay.
Lakini watu uzuri bado linasomeka vile vile ni Cassim. Yeah.
Na kuna watu hawafahamu kama wewe ulikuwa una rap zamani kabla ya kuanza kuimba.
Huyu
Kwa nini ulibadilisha style?
jamaa alikuwa na rap.
Alikuwa na rap.
Nafikiri ilikuwa mwanzo tu, unajua, kwa sababu muziki unajua ndio umetokea huko. Unajua
Tueleze hiyo safari yako ilivyokuwa. Wewe ulitokea wapi? Nini ulianzia kuimbia wapi?
Yaani muziki mpaka amefikia kwenye
mimi bwana, miaka ya nyuma wakati niko mdogo, kipaji changu kilianza kuonekana mapema sana.
Na wazazi wangu ndo walikiona. Unajua mzee wangu kwa sababu naye ni mtu ambaye ni mwanamuziki in short.
Okay.
Mpaka leo mzee Mganga bado anapiga muziki.
Anapigia wapi?
Yuko Tanga.
Okay.
Yuko Tanga, kuna hotel moja maarufu pale mjini, ndo anafanya shughuli zake pale. Kwa hiyo alikuwa akinichukua niko mdogo, alikuwa anaona yani na ideas, yani kuna vitu alikuwa unajua mzazi, mtoto wako lazima utakuwa unamuona kuna vitu unaona huyu anapenda mpira sana, huyu kuna kitu yes.
Anavyo ya.
Kwa hiyo miaka hiyo alikuwa ananichukua tunakwenda mazoezini, nakumbuka ilikuwa Amana na ilikuwa Lego Stars hapa Lego Sinza. Miaka hiyo na kina Sosa, kina Anania, unamkumbuka Anania, si yule kipofu alikuwa anapiga keyboard. Ilikuwa Lego Star miaka hiyo.
Okay.
Ya, niko pale mzee, tunaenda naye mazoezini, tunafanya mazoezi na nini, na nikawa na hivyo hivyo mtoto bado utundu utundu na shiriki na nini. Lakini hii ilikwenda baadaye kama ikaja ikawa imekata. Nikawa niko busy kweli na skuli baada sasa baada ya kujitambua. Basi siku zikawa zimekwenda shule shule shule, lakini muziki unajua kwa sababu tayari umeshakuwa kwenye damu, wanasema ilikuwa sio rahisi kuweza kuondoka. Kwa hiyo ukawa wenyewe upo tu, wenyewe upo, wenyewe upo, wenyewe upo. Kwa safari yangu ndio ilitokea huko.
Okay, walikuwa hawakupi pombe zamani? Si unajua wazee wetu wa zamani. Yo, unang'ang'ania sana safari zake.
Wallahi.
Anaweza kukuwekea safari kidogo ili ulale ukirudi nyumbani.
Tanga kule wanauza ni mnazi eh?
Ah, hiyo sidhani kama walikuwa wanakunywa mnazi. Kwanza ilikuwa hapa hapa.
Asili.
Wewe jamaa unasikiza mazungumzo usikilizi rafiki yangu.
Sasa si watu wa Tanga si wanapenda kula vitu vya asili ya kwao au?
Ulikuwa unapewa
Hapana, mzee wangu kwanza alikuwa si mnywaji mpaka kesho maskini.
mpaka sasa hivi.
Ni mtu wa swala sana, kwa hiyo yeye alifanya muziki wake kama sehemu ya maisha.
Okay.
Yeah.
Nataka tuzungumzie uandishi wako.
Mm.
Umekuwa wewe ni mtu wa mapenzi sana kama hapo mwanzo ambapo tulizungumzia.
Mm.
Inspiration huwa inatoka wapi? Kitu gani ambacho kinakufanya uandike aina hiyo ya mziki na kila ukiandika unapatia? Ni kwamba wewe katika maisha yako unaona vitu vingi sana vya mapenzi, ama unatendwa sana, ama unayajua sana, ama ni vipi?
Mm. Mm. Mm.
Nataka utuambie hii.
Mimi naweza kuandika kila aina ya muziki. Kila aina idea naweza kuiandika. Lakini nimeamua kubase kwenye mapenzi kwa sababu na imani ni sehemu ambayo inahitaji kuongelewa kwa undani zaidi, na naona watu wachache sana ambao wanaweza kuongelea kwa undani kama mimi ninavyoyaongelea. Kwa hiyo nimeona kama nimebeba hili jukumu kiukweli. Kwa hiyo nimesema nakufa nalo, bado ninalo.
Okay.
Nitaendelea kuzungumza mapenzi ya ndani sana.
Inspiration yako imetokea wapi? Ulikuwa unasikiza watu ambao walikuwa wanaimba zamani? Kwa sababu kiukweli kabisa ukisikiza watu ambao walikuwa wanaimba zamani sio sawa na ambavyo wanaimba sasa hivi.
Mm.
Sisemi kama mziki wa sasa hivi sio mzuri kama wa zamani, lakini yani kama vile watu wa zamani walikuwa na hisia zaidi kuliko ambavyo sisi tuko nayo sasa.
Ndio. Ndio. Na nafikiri na mimi pia imenijenga sana hiyo. Sana kwa sababu mpaka kesho hata kwenye gari yangu saizi ukiingia utaona mimi nasikiza nyimbo tofauti sana sana. Nasikiza yani wakina Abdalla Isa, marehemu wakina Juma Balo, wakina Mwanahera, mama zangu wao. Ndio nyimbo ambazo nilikuwa nazisikiza sana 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 sana. Kwa hiyo na ukiangalia zile nyimbo zilikuwa zimebezi sana kwenye mapenzi sana, na mapenzi yake yalikuwa ni ya ndani kweli. Yaani ukisikiza wimbo unakuhamisha yani kiukweli. Yaani kama ulikuwa unatamani kuoa unaweza usioe, au kama ulikuwa hujaoa basi unatamani kuoa. Inategemea na ujumbe umeandikwa humo ndani. Kwa hiyo ile imenijenga sana. Ndio maana unaona nimekuwa niko tofauti katika uandishi wangu. Sikio langu nimelegemea huko sana. Naam.
Ushawahi kukutana na mtu ambaye pengine unamheshimu sana ama ambaye hukutarajia anaweza akakwambia kwamba unajua nini, wewe unaandika vizuri sana?
Mm.
Ushawahi kukutana na mtu wa design hiyo?
Wengi watu wazima wengi sana, na ni watu wazima kweli, kwa sababu yani sijui, unajua tuseme Mungu tu ni mkubwa, unajua eh?
Watu wazima labda.
Na namshukuru Mungu kunipa uwezo sana, lakini nimekuwa na mashabiki wakubwa wengi sana kuliko hata rika langu, na hata sehemu ambazo ninazokwenda kufanya kazi mimi ni nyingine ni tofauti kweli. Mimi nikwambia Salama, mimi ni mtu ambaye naalikwa kwenye maharusi mengi kuliko hizi shughuli kuliko show za kawaida.
Eh?
Naam.
Na unapiga hela show ile ile au?
Mimi natoka nasafiri mpaka nje kwa ajili ya harusi tu. Umeona?
Hata ya nani ya Boss Mudi si ulipiga?
Na ya kishata.
Na kashata nzuri kabisa.
Wallahi.
Tuanzie hapo hapo. Mziki unaofanya wewe na ni Bongo Flava.
Ndio.
Watu wanao rap Mara nyingi wanaonaga kama mziki unaofanya wewe ni mziki wa watoto wa mama sana. Unajua watu kama watu wa kurap. Wanaonaga kama mziki wa kuimba. Wale watoto wa mama mwanangu sio wagumu. Nataka kuambia kwa nini unahisi kwanza wanaonaga nyinyi watoto wa mama. Kitu cha pili, mpaka kuhama kwenye kurap, kuingia kwenye kuimba. Nini kilikusukuma? Ni pesa ndio ilikuwa haipatikani kule au uliona huku ndo mashabiki watakuelewa zaidi?
Okay.
Kwa nataka toto.
Okay. Naomba nijibu la pili alafu nirudi la kwanza. La pili nafikiri ulikuwa ni mwanzo. Awali nimesema unajua muziki wetu umeanzia huku, tulikuwa tunasikiza kina Professor J Hard Blasters zamani na nini. Kwa hiyo yani kila mtu alikuwa unajua zile. Lakini nafikiri nilikuwa najisearch. Baadaye sasa nikaja nikawa nimekuja kukaa. Kila kitu kina mwanzo. Na la kwanza naomba unitoe kwenye group hiyo ambayo umeniweka. Mimi ni mtu ambaye naimba muziki wa mwambao unajua. Lakini wenye vionjo kidogo vya muziki wetu wa Bongo Flava. Na yote kwa sababu niweze kukaa kwenye market. Lakini nikaamua kupigia mwambao kabisa, mwambao hauwezi kupata hata nafasi ya kuweza kuzunguka kwenye vipindi vyetu vya radio. Na nina uwezo huo mkubwa mno. Umeelewa? Nimejiweka huko pembeni na mfano mmoja mzuri sana. Juzi Jinako wa kutoka Weusi amepost kwenye Instagram kuhusiana na wimbo wangu mpya wa Subira. Ameongea vitu vingi sana. Unaona muziki wangu jinsi gani ulivyokuwa tofauti. Watu kama kina Jinako na watu ambao unajua wanafanya muziki wa aina gani. Lakini mbona leo ameweza kumuongelea Cassim na akaweza kuiongelea Subira.
Kama utakumbuka exactly alichokisema, alisema nini?
Kwanza alisema media lazima ziheshimu kazi. Lakini point yake kubwa alisema huu ni wimbo bora wa mwaka katika nyimbo zote zilizotoka mpaka sasa.
Ule wimbo hatari wewe.
Naiheshimu sana hiyo. Unajua, yani mwenzako amekaa anakuzungumzia wewe. Lazima uheshimu sana sana yani. Yani sio kawaida unajua. Yeah.
Kuna story moja niliisikia, inawezekana ikawa ya kizushi kwamba we humkubali mtu shehe. Wewe unajikubali mwenyewe tu.
Kama
Yaani unaweza mkakaa maskani hivi kapiga story washika kaanza, umesikia wimbo wa nani? Nimeusikia lakini oya sijui umesikia nini?
Lazima kuwe na kasoro.
Ah, nimeusikia ila ujue. Tell me about that. Na kwa
Inaniathiri, inaniathiri nafikiri kwa sababu ya kipaji changu kikubwa sana. Kwa hiyo nakuwa na hukumu hata kilichokuwa kizuri kidogo. Mimi nataka kiwe kizuri kabisa hivyo. Lakini of course na enjoy na nasikiza muziki wao na napenda na naona kabisa huyu amefanya vizuri kwa uwezo wake.
Lakini kuna watu ambao wanafanya vizuri kabisa. Okay. Okay.
Hawezi kufika kwangu ambako mimi nipo. Yeah, kwa sababu
Kama nani? Naomba unitajie kama nani ambaye unahisi anafanya vizuri lakini hawezi
Au kama nyimbo, kama ni nyimbo.
Hawezi kukamata.
kufikia uwezo wako.
hapana, hapana.
No, it's okay. Tuna appreciate.
Hapana,
Ya, sisi
Tuna appreciate.
hapana.
tu.
Unaweza ukataja hata watu walokufa, she. It's all right.
Hapana, hapana. Na enjoy, lakini kila mtu anafanya muziki mzuri kiukweli. Watu wanafanya muziki mzuri. Ndio maana watu wanaweza kufanya biashara. Kwa sababu watu wameweza kufikia lengo la kuweza kufanya muziki mzuri na kusikilizwa. Sio? Yep. Lakini tumekuwa tuko
Kuna
Sorry.
Amesema nasikilizaga nyimbo nyingi kwenye gari yake.
tofauti, you know?
Ametutajia nyimbo za watu ambao
Utaja
Ya, nataka sasa ametaja sio watu wa Bongo Flava.
wanasikiliza lakini yani ni watu wa mziki wa Tanzania lakini sio Bongo Flava.
Aha. Nataka nitajie watu wawili wa Bongo Flava ambao waga anasikiliza muziki wao kwenye gari yake.
Mimi nasikiza kila wimbo mzuri wa Bongo Flava. Kila wimbo mzuri mimi nasikiliza.
Okay, kuna siku samahani Muba.
No.
Kuna siku tulikuwa tunaongea na Ruge. Bwana Ruge Mutahaba, ukizungumzia Bongo Flava kwa kiasi kikubwa yeye yuko nayo. Na tulimzongazonga sana hapa. Akasema kwamba moja kati ya vitu ambavyo alisema kwamba sisi tulikuwa tunalalamika kwamba redio yake na sisi wa Tanzania tunapenda sana kushusha watu.
Okay.
Tukishaona kwamba mtu yuko nambari moja, tunataka kumshusha ili tumpandishe mtu mwingine. Yeye akasema kwamba haamini kwamba iko hivyo. Yeye anachoamini ni kwamba watu wanakuwa na wasiwasi. Ushanielewa? Yaani wasanii wenyewe wanataka wao waendelee kuwa namba moja tu. Akitokea mtu mwingine akitaka akiwa anafanya vizuri, anaona kama anaonewa. Okay? Anaona kama anashushwa. Wewe kwa mtazamo wako tu unahisi yuko right ama unahisi amekosea?
Anaweza kawa yuko sawa ama anaweza kusema yuko sawa. Unajua kazi yoyote inahitaji jitihada. Lazima uwe na jitihada na usitegemee fulani akakupeleka sehemu fulani. Of course lazima kwenye maisha lazima kuna kushikana mikono, lakini kuna sehemu lazima uachiwe wewe mwenyewe uweze Uweze kwenda. Nimegundua wanamuziki wengi hawazipokei challenge. Lazima upokee challenge ili uweze kukomaa, ili ujue na wewe kesho unafanyeje. Umeelewa kuweza kufika pale. Hicho ndio kitu ambacho kinatuathiri. Tuna wivu wa kipumbavu sana. Na kuamini fulani anabebwa, fulani anabebwa, sio kweli. Ishi vizuri na watu.
Fanya kazi yako.
Fanya kazi yako. Mimi siamini kama leo nikimfuata Salama, mimi Salama huyu hapa ashaye kunisaidia. Nakumbuka kipindi fulani nataka kufanya video.
Achana na hizo story she.
Yes. Nasema mfano tu. Umeelewa? Mfuate mtu, fuata mtu kama ambao unaona kuna connection hapa naweza nikaipata. Fuata. Lakini wengi tuna ile kurudi nyuma na kumuona fulani kavu, hana mpango, yuko. Maisha yaende hivyo. Hiyo ndio ambayo imetu
Unafikiri bangi inasababisha hivyo?
kufanyaje?
Kuwa na mawazo hasi. Yaani kwamba unajua jinsi ambavyo unakuwa. Nimegundua kwamba kila mtu akivuta bangi inampa steam yake.
Yes.
Okay? Kama unataka kucheza mziki utacheza mziki. Kwa mfano, kama unataka kuandika utaandika. Kama unataka kumkaza mkeo vizuri utamkaza mkeo vizuri. Kama unataka kuwa fala utakuwa fala. Okay? Wewe unaonaje? Unafikiri pengine bangi ambayo baadhi ya watu wanavuta pengine ndio ambayo inawafanya wawe na mawazo hayo?
Siwezi kuizungumzia kwa sababu situmii. Kwa sijui. Yeah.
Okay. Na nakumbuka ulikuwepo, sorry, nakumbuka
Kuna siku ambayo
Samahani, umesema?
ukusikia vizuri.
Upigi hivyo vitu?
Simo huko.
Hata pombe nini?
Pombe nilikuwa nakunywa lakini sasa hivi sinywi pombe.
Okay.
Okay.
Yeah.
Cassim ulikuwepo Tip Top.
Ilikufanyaje?
Niliamua kuacha. Tunajua lazima ubadilike. Maisha yanakwenda, unatakiwa kuchange. Nimekuwa baba sasa wa familia watatu.
Watu wangapi? Aha.
Naam.
Huyo huyo mmoja.
Hapana.
Okay.
Ubaendelea.
Okay. Na nakumbuka ulianza mwenyewe kufanya mziki, baadaye ukaja kujiunga na kundi la Tip Top. Mwisho wa siku baada ya kutoka Tip Top tena kuna maneno mengi sana yalikuwa yameongeleka pale, ulifukuzwa, sijui vitu gani. Kwa hiyo yani watu wanataka kujua kwamba kwa nini uliondoka Tip Top na ukaamua kufanya mwenyewe.
Ilikuwaje kwaje Cassim?
Ni misingi tu ya kibiashara.
Maneno mengi yalitokezea pale.
Yeah, I know, na mimi sikuongea hata siku moja sehemu yoyote ile. Ndio mara ya kwanza leo nazungumza. Na wenzangu walizungumza vitu vingi sana na vyote nimevisikia na kuvishuhudia. Lakini misingi tu ya kibiashara.
Msingi tu kibiashara.
Tunakwenda tunakuwa.
Na hauna matatizo nao.
Hakuna matatizo, ndio maana tunakimbiliana kwenye matatizo. Juzi umetokea msiba, lakini mimi nipo bega kwa bega, tumesafiri, tunazika. Lolote anytime naweza kuwapigia yoyote kati ya wale ndugu zangu. Yeah, kwa lolote lile. Lakini biashara ndio imeniweka pembeni. Naam.
Cassim amefanya kuanzia kwenye mwanzo msingi wa mziki mpaka hapa ulipo, umepitia vitu vingi sana vya redio labda kwamba nyimbo zako zipigwe. Si ndio hivyo?
Ndio.
Kuna redio ambayo umeshawahi kumpa mtangazaji pesa ili apigwe wimbo wako?
Hapana. Wakati na release Subira, nilikuwa niko na rafiki yangu Mubarak Mubenga. Akaniambia, Cassim bwana, muziki umekuwa na challenge sana. Nikamwambia it's challenge tunazitengeneza sisi wana muziki sometimes kwa sababu ya kuweka haya mazingira. Nikamwambia mimi na release wimbo. Na urelease wenyewe huu wimbo. Utakuja kunipa ripoti zake. Na kama unataka kuamini, naomba tutoke mguu kwa mguu mimi na wewe. Tuwe tunausambaza wimbo. Sitoi shilingi yangu. Imani yangu inaniambia unapotoa hela kwenye kazi yako maana yake huamini ulichokifanya kama kina ubora.
Kuna story kwamba wimbo unaweza ukaenda redioni kwa sababu siku hizi redio nyingi zimekuwa zina music department. Yaani unapeleka CD and then wao wanaenda wanasikiliza, kama mzuri wanaenda wanaupiga, kama mbaya wanautupa, au wanakupigia simu wanakuambia tatizo lake ni nini.
Ndio. Ndio. Okay.
Sasa wimbo ukishapita, okay, ukishaenda kwenye station, pengine utapigwa mara moja. Baada hapo inabidi tena uanze
Kupush.
Kampuni ya.
kusukuma tena.
Okay. Okay.
Bwana Shehe B vipi bwana?
Okay.
Shehe A vipi bwana?
Okay.
Shehe nani? Na zenyewe zinalia, wana Cassim vipi, si umesikia mzigo? Hizo hukutani nazo?
Mimi ya mazingira kiukweli kwangu yamekuwa yako mbali sana. Nafikiri yote kwa sababu ya kukaa muda mrefu kwenye industry. Yani tumeshakuwa ndugu tayari, tumeshakuwa marafiki ambao tunaweza kusaidiana hata nje ya kazi. Umeelewa eh? Yani sio lazima nikupe pesa kwenye kazi yangu. Lakini ukinipigia bana, vipi inakuwaje? Wapi? Bana niko sehemu fulani bana, nimekwama kidogo mafuta bana, pita basi hapo. Maisha yanaendelea kwa sababu tumeshajenga udugu, urafiki ule. Umeelewa? Kwa hiyo mimi hiyo kwangu mazingira hayo kwangu yamekuwa yako mbali sana.
Okay, turudi nyuma kidogo.
Yeah.
Ulikuwa mwenyewe, baadaye ukaenda kwenye group, baada ya kutoka kwenye group mambo yakawa hayaendi vizuri hivi.
Okay.
Okay?
Ndio.
Hiyo ni according to me. Unaweza ukanisahihisha kama ni haiko sawa sawa. And then ukaanza kutoa ngoma zako moja baada ya nyingine, inalia, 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 inalia.
Ndio. Ndio.
Kwa experience ya msanii, pale unapokuwa ushakuwa star, okay? And then mambo hayaendi vizuri, pale katikati pale kunakuwa kunaendelea kitu gani kwenye mawazo yako? Kwa mfano wewe ulikuwa Tip Top.
Okay. Ndio.
Tip Top ni tunaweza tukasema wanamiliki mziki, au sio? Kwa sababu kina Tala wanajuana na watu kibao. Okay? And then unatoka sasa, afu unaanza kusimama wewe mwenyewe. Afu pengine unatoa moja, inalia wiki mbili, afu inapotea, unatoa nyingine, inalia mwezi, inapotea. Hapo katikati wewe unakuwa unafikiria nini kama msanii?
Mimi unajua nilipokea kama challenge tu ya safari ya maisha. Unajua nilipotoka kulikuwa kuna nguvu sana na nguvu zangu nyingi niliziweka pale. Ilikuwa sio rahisi nikatoka tu moja kwa moja nikaanza kufanya vizuri tu moja kwa moja. Unajua
Ilibidi iwe hivyo, si?
kuhamisha watu mawazo kutoka pale kwenye ile group ambayo nilikuwepo na kuwa mimi kama mimi. Ilikuwa inabidi lazima nichukue time kujijenga yani. Yes, watu waweze kunielewa kwamba huyu jamaa kumbe ni noma. Umeelewa?
Okay.
Yeah, kwa hiyo mimi kwangu nilipokea kama challenge. Japo nilipata vitu vingi sana kwamba bwana unajua kutoka Tip Top huwezi kutoka tena, fulani yuko wapi, fulani yuko wapi, fulani. Mimi sikuamini mzee. Siwezi kuamini hiyo kitu. Kama Mungu akiziba hii sauti yangu leo ndo nasema nitakuwa nimekufa kimziki. Lakini bado pia pengine nitakuwa na uwezo wa kusaidia watu kuandika ama chochote kile. Unajua Mungu anapokunyima chochote, kiungo ama nini, kuna watu vilema lakini Mungu amewapa mwendo, wanasota na vitu kama hivyo.
Huu wimbo wako
Yeah.
Alikuwa karibu na nani? Ulikuwa Tip Top. Tukiongelea Tip Top tunamuona Babu Tale. Umeelewa? Babu Tale na Fela wanafanya kazi kwa pamoja. Karibia kazi zao zote. Naomba tuwaongelee hawa watu wawili. Kuna jinsi vile watu huwaga wanakuhamisha watu fulani na watu wengine ili wapite. Umenielewa? Umeshawahi kugundua ama kuona gap ambao Babu Tale na Said Fella wanataka kumkwamisha mtu ili mwingine aendelee?
Hapana. Hapana. Kwanza watu niko na umbali sana kibiashara unajua. Biashara yangu ya muziki na mabwana iko mbali sana. Kutoka nimeondoka Tip Top, Tale hajawahi kuniletea deal hata moja. Wala Fela.
kitu gani kilitokea Cassim? What happened? Kwa sababu story ambayo mimi nimeisikia kama ndo hiyo. Kwamba kwa kuna show Zanzibar sijui. And then masuala ya hela, sijui ulichelewa kwenda. Something like that. I'm not sure kama ndo hiyo, lakini nilisikia kitu kama hicho kwamba hela ilitoka and then ukatakiwa ende Zanzibar and then hukutokea, and then wakasema hawakupi hela, yani kitu fulani hivi.
Nilisikia hivyo vitu, harusi sio na nini, vitu kibao vitu, yes. Yeah.
Niambie version yako wewe ya story ilikuwaje kama hutojali.
Labda nikwambie kitu kimoja tu nikurahisishie. Kwenye familia yoyote hakukosi migogoro.
Naam.
Umeelewa eh?
Vikombe vyenyewe viko kwenye kabati vinagongana.
Vinagongana, lakini sasa nani wa kusuluhisha?
Mkubwa.
Ambaye ni mzazi. Mzazi usipokuwa strong, watoto wanapoteza direction.
Hiyo ilikuwa ni mara yako ya kwanza kukosea, lakini kama ulikosea.
Si mara ya kwanza pengine, kwa sababu nimeishi muda mrefu Tip Top. Nimekosewa, nimekosea, lakini ilikuwa ni sehemu ya maisha kama family, lazima hivyo vitu vitokee. Ndio maana ya familia, msuluhishe ili maisha yaweze kuendelea. Lakini kila mtu hapa atakuwa anajua kwamba mwenzake hapendi kitu fulani. Au mwenzake hata kama utamtania, lakini mwisho utani ufike sehemu fulani. Maisha yanakwenda hivyo. Naomba nifunge. Tale ya kuwa baba bora. Baba lazima umsikilize kila mtoto. Kwa hiyo mimi nikanajiona mtoto wa kambo. Umeelewa? Sasa kwa nini niendelee kuishi kwenye familia hiyo? Nikaamua kutoka kwa uzuri, lakini kutoka kwangu kwa uzuri wangu Bado kulisababisha vitu vingi sana.
Wakati kuna
Na ninachokiona ni kwa sababu ya uwezo wangu tu. Walitamani kuona mtu kama Cassim aendelee kuwepo. Hata mimi pia nilitamani kuendelea kuwepo kufanya kazi na wenzangu, sababu kazi ilikuwa rahisi sana, kwa ushirikiano mzuri sana. Lakini ndio imeshakuwa hivyo na haiwezi kurudi nyuma. Naam.
Rapa gani unayempenda hapa Bongo? Anaandika vizuri, anakukuna kweli kweli.
Nawapenda wengi kidogo.
Okay. Hutaki kutaja yani kwamba uonekane mbona hujanitaja she.
Naweza kutaja? Na no, why not?
Nitajie tafadhali. Tajie tafadhali. Nani anakukuna?
Japo mmoja tu.
Anamkunaje?
Yani unaamini kama huyu ni mwandishi bora kwa mawazo yako wewe?
Naam. MwanaFA.
MwanaFA. Shawahi kufanya naye kazi.
Yeah. Naam.
Kwa hiyo ndo sababu hiyo she.
Hapana.
Au sio kazi tu, hata salamu tu nyumbani kule.
Anaona akimtaja mtu mwingine atasema subiri.
Yes.
Utakuja tu.
MwanaFA, lakini pia weusi kwa ujumla pia.
Tunaonaga
Yeah. Siwezi kumbuka kwa haraka haraka, lakini wapo watu ambao nawapenda.
Oh, okay.
Farid. Yes, Farid pia.
Let's wrap up, eh?
Yeah.
Tuzungumzie idea kutoka ambayo iko nyuma ya wimbo wako sasa hivi. Imekuwa bonge moja la wimbo, au sio?
Ndio.
Eh? Kila mtu anaupenda, kila mtu anauimba.
Ndio.
Na kwa mujibu wangu mimi, wimbo wako sasa hivi ndo ambao umenifanya mimi niende nikasikilize nyimbo zako zote za nyuma.
Okay.
Ushanielewa? Nataka unielezee behind, yani ulikuwa unafikiria nini ulipokuwa unaandika ule wimbo? Na kama ulitegemea unaweza ukawa mkubwa kama ambavyo uko sasa hivi.
Okay. Kila ninachokifanya kwenye muziki wangu lazima nifanye research. Nipate majibu yaliyo sahihi ndo niweze kupata go ahead sasa ya kuwapelekea watu masikioni mwao. Ile niliiona ipo sana kwa sasa. Mabinti wengi wamekuwa wanatamani ndoa lakini hawana utayari. Wanatamani tu ile harusi lakini hawaitamani ile ndoa yenyewe kwa sababu hawajajua nini maana ya ndoa.
Na gauni labda.
Ndoa ina challenge sana. Mimi nimo ndani ya ndoa sasa hivi mwaka wa 5, lakini vingi vimetokea, lakini maisha yanaendelea. Imenijenga pia, imenipa experience, ndio maana nimeweza kuongea kwa ufasaha sana mle ndani. Na hakuna mtu naam.
Hivi kuna kitu mke wako anakuambia wewe nyumbani? Yaani kwamba ile akijaribu kumisbehave nini, lazima atakuwa anampa shairi huyu jamaa.
Naam.
Anampa shairi.
Au sikiliza mama, tulia, unajua mapenzi haya sijui nini yalianza na Adam na Hawa.
Ndio. Of course kuna vitu lazima unakuwa unavidokoa dokoa kidogo. Na hakuna jambo zuri kama kupata mahaba matamu ndani ya nyumba. Yanakujenga sana, unaandika vitu vizuri, akili inakuwa imerelax na nini. Naam.
Unajua
Haucheat kwa hiyo?
Mimi nishawahi kucheat.
Ati?
Yes.
You do?
Yeah.
And are you proud kwamba unatoka na watu wengine wakati uko kwenye ndoa?
Hapana. Sinasema ukweli na najutia, na imenijenga kweli, imenifunza na niliona mke wangu ananipenda kwa dhati sana. Kwa sababu ilikuwa ndogo. Lakini still bado alikuwa yuko na mimi. Kwa nimeamua kumpa heshima mke wangu ya dhati sana.
Umetisha sana Jembe. On a serious note. Muba unasemaje?
Yeah.
Wasanii wengi naweza nikazungumzia wanakuwaga mara nyingi sana mziki unapokuwa umefeli yani.
Ndio.
Kama hivyo ulivyosema ulikuwa unawaza nini mpaka umerudi vizuri. Wengi sana walikuwa wanaenda kwenye unga, tunaona wasanii wanafeli vitu vingi sana, wanashindwa kukaa na kuamua maamuzi mazuri.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa nini? Yaani wewe unahisi ukuenda katika mazingira kama hayo mpaka ukaja kurudi vizuri na mpaka sasa hivi naona kama ulivyosema Salama, umwambia Salama hutumii hata bangi.
Hata pombe hanywi shehe.
Ni hata pombe haunywi yani.
alikuwa nakunywa ameacha.
Kwa nini Cassim?
Mimi nafikiri ni malezi la kwanza. Lakini pia niko karibu sana na wazazi mpaka kesho. Unajua bado naishi na mamangu nyumba moja.
That's nice.
Yes, na ni family yote, wife, mama, watoto.
Kipwani kabisa she.
Kipwani kabisa. Kwa hiyo mama amekuwa ananijenga sana na ni mtu ambaye ananipa nguvu sana na ujasiri sana. Unajua watoto hatukui kwa wazazi. Mzazi kwake kila siku bado ni mdogo. Unajua hata mimi nikichelewa kurudi tu mama hawezi kupata usingizi. Kwa hiyo unaona kabisa jinsi gani mzazi ni mtu ambaye anaweza kukutengenezea njia nzuri sana. Mamangu ananifariji sana once anapoona niko na vita kubwa, hata kipindi ambacho matatizo yametokea ya kutoka Tip Top na nini na vitu kama hivyo. Umeelewa? Mama alikuwa alicheza part kubwa sana, yani kuweza kunifariji na kuweza kunipa nguvu. Na kuniambia muziki haujauvamia. Huu muziki umeutoka kwa babako. Yes, wewe ni Cassim na utaendelea kuwa Cassim.
Yeah.
Kuna story kwamba kuna swala la ushirikina sana katika mziki, na moja kati ya watu ambao wanapewa sifa hizo pia Babu Tale yumo humo ndani.
Unajua
Nitakuuliza swali kama ambalo tulimuuliza Charles Boniface Mkwasa wakati yuko Yanga na wakati anatengeneza timu ya taifa na kocha wa timu ya taifa na wakati alivyokuwa mchezaji. Hata siku moja ushawahi kujishirikisha kwenye vitendo vya kishirikina au kuviona vikitokea wakati uko kwenye group?
Okay. Ushirikina upo. Ingawa mimi siuamini. Mimi naswali. Na namshukuru Mungu mimi nimesoma sana dini. Najua kujiombea, najua kuita watu wakaja wakafanya visomo nyumbani, tukapika mchele, tukafurahi na nini, maisha yakaendelea. Lakini ushirikina upo na nishauona ushirikina. Yeah.
Kwenye group,
Kwa huko
Wapi?
yani ushirikina kila mtu ashaye
kwenye kundi.
Hapana.
kuuona.
Okay.
Hapana. Unajua mimi mazingira ambayo nimetoka huko ni pwani, na ni pwani vitu vimejaa sana.
Okay.
Wewe unajua kwetu Tanga kumetokea vitu vingi, story nyingi na nini.
Okay.
Kwa hiyo yani ni vitu ambavyo nimeshakutana navyo, nimeshaviona. Yeah.
Kwa hiyo lakini kwenye kundi kama timu labda kuna mtu ambaye mnatakiwa mwende sehemu kwamba bwana twenzetu kwa Shehe Uledi leo tukajipulize, maana nasikia kuna shows nataka kuja na hatujapigiwa mpaka saizi, au kuna show bwana inabidi twende tukafanye mambo ili tujaze, au tumfunike fulani.
Ikae vizuri.
Wana jina siku hizi, wana jina lao wanaita Ndele.
Ndio maana nakwambia mimi nilikuwa najiona kama mtoto wa kambo, unajua. Kwa sababu kuna vingi nilikuwa sishirikishwi.
Oh.
Pengine vilikuwa vinaendelea lakini pia nilikuwa sishirikishwi.
Okay.
Yes. Kwa kuna mengi ambayo mimi nilikuwa sishirikishwi.
Mimi nakupenda sana na nakukubali sana, au sio?
Na mimi pia. Nashukuru.
Na nafurahi sana kuona unafanya vizuri.
No. Shukran.
Ubao wetu ule pale, tungependa utuandikie jambo lolote zuri, wazo ama kitu chochote, ili sisi tusome tujifunze kitu na ndugu zetu pia ambao wanatutazama Sheikh.
Ndivyo. Naam. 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 Basi tuseme inshallah.
Inshallah.
Naam.
Acha nikupe chaki. Aisee, inabidi umfundishe John mapenzi rafiki yangu.
Inshallah.
Kweli?
Maana kila akija hapa mara nyingi hulia kwamba kaachwa nini na nini.
Huyo hapo huyo.
Mimi naomba niandike neno la wimbo wangu huu, Subira.
Okay. Okay.
Lakini nitakuwa na maana nyingi kidogo hapa.
Okay.
Naomba ibebe maisha kwa ujumla.
Okay.
Muba, ulipotoka sio hapa ambako upo eh?
Naam.
Lakini subira ndio imekufanya leo umeweza kuwepo hapa.
Na.
Kabisa.
Basi tuseme inshallah.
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 Tusaini hapo chini afu andike jina lako.
Tusaini, andika jina lako afu na sign.
Ah, shukrani.
Yeah, thanks a lot.
Cassim bwana mafumbo bwana.
Hayo mambo yapo, inabidi usimame
Basi shehe wangu tuseme
Acha
fresh.
inshallah.
acha
Unasimama unaweka cha cha cha
Inshallah ndugu yangu.
usengerema.
Pamoja sana.
Baadaye tukutane kwenye urojo pale.
Baadaye kwenye urojo kuna sehemu
Chukua hug, chukua hug.
Sikiliza, wanakaribishana wapi huko ulipo?
tunakutana sana kwenye urojo.
Urojo.
Ndio ananiambia baadaye tukutane. Kuna sehemu yetu moja tunakutanaga naye sana.
Ala, haya chukua hug, chukua hug.
Urojo bana, shukrani.
Chukua hug la Kidubai wewe.
Poa bana.
Acha nikukumbatie Kidubai.
Imekuwa vizuri sana.
Kanipa kihuni lakini sasa hivi njoo basi.
Bari shedo.
Ndio. Mambo yaache bwana.
Unaogopa mtu wa bara.
Imekuwa vizuri sana ndugu yangu.
Mambo gani hayo?
Shukrani sana.
Hug tu wewe.
Mambo gani hayo? Sisi tumetoka Msoma huko kwa kina Mura.
Za ndani. Tisha.
Hatari, hatari.